Yake wewe ndio na kazi kubwa ya kwenda kuiasili jamii katika kuishi kwa matendo mema. Sitegemei tena msomi tena akawa mharibifu, kwa sababu mtu akielimika tunaamini anakwenda kuielimisha na jamii. Sasa kama tena msomi na yeye anakwenda kuharibu, kwa kweli inakuwa ni kazi kweli kweli. Lakini ninaamini kupitia mdahalo huu na sisi wenyewe tumeendelea kufurahia kweli kweli. Usiishie tu hapa, tuone namna gani ya kushuka huko kwenye makata, tuje tutoe semina mbalimbali tukabiliane na ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia na mambo mengi tuelimishe jamii, kwa sababu tunaamini taifa lolote ili liweze kuendelea ni lazima liwekeze sana kwenye elimu. Sasa sisi kama viongozi pia tunawategemea nyinyi kweli kweli, kwa sababu tayari uwekezaji mlionao ni mkubwa, na baada ya kuwa mmemaliza, tunaamini kwamba jamii iliyo nje yenu ni kubwa kuliko nyinyi mnayemaliza shule. Kwa hiyo ningetegemea tokea mdahalo huu wa leo tukawe mabalozi wazuri ambao sisi wenyewe kwanza tukiamini kabisa maisha yetu kwanza wenyewe tukubali kuwa ni maisha yanayomcha Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jambo la msingi. Leo mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa kwa sababu watu wameagana nyonga na Mungu wao. Laiti watu tungesikiliza mawaidha, tukasikiliza tunavyofundishwa na mashehe na wachungaji na mapadri, tukaweza kufuata maadili ya Mwenyezi Mungu, naamini hata mmomonyoko wa maadili ungekuwa ni kiasi kidogo. Lakini leo mmomonyoko unazidi kuwa mkubwa kwa sababu watu tumeacha kumwamini na kumtukuza Mungu na kufuata sheria ambazo tunamwamini Mungu. Sasa basi nitoe wito kwamba maisha tunayoyapitia haya ni ya muda, lakini kwa sababu ni ya muda ni lazima tuzingatie kulingana na muda mchache tulionao. Kila mmoja aliyepewa kipande cha muda alionacho akitumie vizuri kuhakikisha analinda maudhui ya nchi yetu, analinda maudhui ya jamii zetu, analinda maudhui ya taifa letu kwa ujumla. Mimi niseme haya na nizidi kuwaomba sana mlioandaa hili kongamano, hebu tuwakaribishe kwenye makata yetu huko chini. Nyinyi ni wasomi, tunategemea mkija mnakuwa na uwezo mkubwa wa kuandaa na kuja kutuelimisha huko chini, ili watu wetu waweze kuelewa na waweze kuepukana kabisa na huu mmomonyoko. Hasa hizi ndoa za jinsia moja zimekuja kwa kasi ya ajabu kweli kweli, na nyinyi tunategemea sasa mje msimame kama wasomi kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu wazo linapoandaliwa linageuza kuwa sheria na sheria inageuza kuwa utekelezaji. Na mimi niwakaribishe hasa kwenye kata yangu ya Mafiga, tunao sekondari pale na kidato cha kwanza mpaka cha sita. Hebu mkija tukasema na wale wanafunzi, tutakuwa na afya kubwa sana ya kuwasaidia hata kabla hawajajiunga na vyuo vikuu. Lakini pia tunazo shule za msingi pale karibu 4, bado tuna haki, lakini bado tuna sababu mikutano ya mitaani, tukatuma mawakilishi, nyinyi wanasheria mje huko mtusaidie. Kama huko vyuoni nako kuna mmomonyoko mkubwa kweli kweli, watu wanatembea uchi, watu wanavaa vitopu, utafikiri si wasomi kabisa. Kwa mimi nitoe wito, mabalozi leo tuliokuwepo, hasa wanasheria, tukawe mabalozi wa vyuo vingine kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote, kwa sababu tuna uwezo wa kufika hata kwa mitandao, kuandika nakala, makala zinazoweza kujibu maudhui na maadili ya msomi. Msomi ni mtu anayejiheshimu na anayeheshimika. Sasa nitashangaa sana kuona kila panapokucha huko vyuoni ndio panazidi kuwa pabovu, na ndio tunategemea nyinyi viongozi wa leo na viongozi wa